Ndugu zangu wana Buchosa, ndugu zangu wana Bukokwa, wana Butanga, wana Mwambanyiri mlioko hapa, ni fedha nyingi mno zinakuja jimboni, haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Mkurugenzi huyu hapa shahidi yetu, mabilioni kwa mabilioni. Tumejenga barabara nyingi kuliko wakati mwingine wowote wa historia yetu. Nyinyi ni mashahidi, wakati wa mvua bado mnapita kwenye barabara, uongo kweli? Mvua inanyesha lakini bado mnapita. Zamani tulikuwa hatuwezi kupita kwenye barabara kwa sababu zilikuwa zinaharibiwa na mvua. Tumejenga barabara ya kutoka Luchili mpaka kwenda mpaka Kalebezo, sawa, na imeharibika. Tumeleta tena fedha milioni 230, meya wa TARURA yuko hapa. Tumeleta fedha tena na diwani yuko hapa Nyanzenda. Tumeongeza fedha tena kwa sababu mvua barabara imeharibika, tumeweka milioni 240 ziko kwenye account, tunaanza kutengeneza ile barabara Luchili mpaka Kalebezo. Tunatengeneza daraja la Chintu kule kule Kafunzo. Tunatengeneza daraja moja ambalo mwenyekiti diwani analalamikia kila siku. Kuna wananchi wake wanatozwa pesa kule kuvuka kwenye daraja. Daraja gani mwenyekiti? Ni Rubanga, ni wapi kule? Kuna daraja jamaa ishajenga daraja la miti, tunatoza watu 500 kuvuka. Daraja hilo limewatesa watu miaka mingi, tunapeleka fedha kulijenga hilo daraja. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kivuko kipya kinajengwa, kimekaribia kukamilika. Kome kutakuwa kuna shida ya kwenda Kome, kivuko kikubwa cha magari 20, abiria mia ngapi? 800. Mama huyu mimi kama Shigongo amenikosha, sina mashaka tena. Kuna mtu mwenye mashaka? Kuna mtu mwenye mashaka? Hebu nyanyua mkono. Kuna mtu mwenye mashaka? Mwenye mashaka nyanyua mkono. Ambao hatuna mashaka, ambao hatuna mashaka mikono juu. Ambao hatuna mashaka. Ambao hatuna mashaka, nyosha mikono juu ambao hatuna mashaka. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mpende akupendaye, sawa? Mpende akupendaye, asiyekupenda. Sasa hivi walisema huyu mama anatupenda. Nikisema shida zinatekelezwa. Niwaambie nisiwaambie? Kuna miradi ya maji ya bilioni 21 Buchosa. Najua mradi wenu huu una shida, maji yanakatika, najua diwani ananiambia kila siku. Mradi huu nimeongea na Mheshimiwa Aweso, wanakuja kuukagua waurekebishe tena upya, maana mabomba yanapasuka. Tumeshabadilisha mashine kwa Rumea, lakini mabomba bado. Nataka kuambia hivi, katika umri wangu wa miaka 5 ya uongozi au kama madarakani, hakutakuwa na eneo lenye shida ya maji Buchosa. Ndugu zangu, ni ukweli, hii barabara itajengwa na itaanza kujengwa chini ya uongozi wangu. Tumeelewana? Nimeambiwa itaanza kujengwa kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, nilivyoambiwa na Mheshimiwa Waziri. Naomba tuipe nafasi serikali ishughulikie jambo hili ilifikishe mwisho, barabara ipite kuelekea Nyeunge. Kazi yangu ni kwenda kuzungumza na Mheshimiwa Waziri kuhusu kilomita zilizobaki. Na Bashungwa ni mtu msikivu, ni mtu mwelewa na anapenda huku kwa sababu huku ni kwa mama yake. Tumeelewana? Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, tuna kilomita 3 hawazimalizi ndani ya wiki moja. Sawa? Wanajenga kwa mwaka huu. Ina maana pesa zitakutana. Nyie hamtajua kama zilikuja bilioni 3 kabla hawajamaliza mwaka mmoja, mwezi wa 8 zitaingia nyingine 3 nyingine. Kwa hiyo pesa zitafanya nini? Kwa hiyo mkandarasi hatasimama, anajenga moja kwa moja kutoka Bukokwa mpaka Nyakaliro. CCM oye! Tanzania oye! Ama Mwasaya.
Barabara hii ilifanyiwa usanifu tangu mwaka 2018 ambapo ilikuwa ni katika usanifu uliojumlisha jumla ya kilomita 114 zikiwemo baadhi katika halmashauri ya Sengerema na baadhi katika halmashauri ya Buchosa. Kwa barabara hii ilianza kufanyiwa usanifu mwaka 2018 na usanifu ulikamilika Agosti mwaka 2019. Barabara hii Mheshimiwa Mbunge, tulifanya manunuzi tukampata mkandarasi mzawa kampuni ya D4N Company Limited kutoka Kahama, ambapo sasa atatengeneza barabara hii ya Bukokwa Nyakalilo yenye jumla ya kilomita 7 kwa takriban shilingi bilioni 3.4, na amesaini kandarasi hii ya kujenga hii barabara tangu tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2023, na kutokana na utaratibu wa kufanya msamaha wa kodi kuja kutoka kwa tarehe 14 mwezi wa pili tulimwandikia barua rasmi ya kuanza zoezi la ujenzi wa barabara. Kwa hiyo barabara hii tunatarajia itajengwa kwa takriban muda wa miezi 12. Kwa hiyo tunatarajia mwakani mwaka 2025 mwezi wa pili tarehe 14 ujenzi huu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo ni matumaini yetu kweli kwamba barabara hii pindi itakapokuwa imekamilika itakuwa ni kichocheo cha maendeleo hasa katika flow ya bidhaa na kuboresha usafiri katika watu kuanzia visiwani kuja kufika Sengerema.
Naitwa Engineer Excel Edward Malwa, ni mhandisi kutoka kampuni ya D4N. Kampuni ya D4N ndio iliyochukua kandarasi ya kujenga hii barabara kutoka Bukokwa kuelekea Nyakalilo. Kwa hiyo tumeanza rasmi na kwa sasa tulikuwa tukichukua details za survey na tumeshamaliza. Wiki ijayo tunaingiza mitambo hapa kwa ajili ya kuanza kazi rasmi ya ukombozi wa barabara. Tutafanya hii kazi kwa muda wa mwaka mmoja ambao ni sawa na miezi 12, lakini sisi tunatazamia hii kazi tuweze kuimaliza kabla ya Januari mwaka 2025. Hapo mmenisikia tena? Kazi yetu ni ya miezi 12 ambayo ni sawa na mwaka mzima, lakini kwa uzoefu wetu hii kazi tutaifanya chini ya miezi 12. Ndio plani tulionayo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Yusufu John Maharage. Mimi ni mkazi wa hapa Sengerema, hapa Bukokwa, mtaa unaitwa Nyabutanga. Kujengwa kwanza kwa barabara hii manufaa kwetu kwanza kwa maendeleo ya nchi yetu, na ni manufaa kwetu kwa kijiji chetu, pamoja na maendeleo yetu sisi wenyewe kama wananchi. Tunahangaika miaka mingi sana, lakini kwa sasa hivi hii fursa kupitia rais wetu Samia Suluhu tumefurahi sana tena sana zaidi. Pia tunashukuru madiwani pamoja na mbunge wetu, tunampa pongezi sana kwa hii fursa ambayo ametupatia. Kwanza fursa itasababisha sisi vijana kupata kazi, unaona, fursa itasababisha wafanyabiashara, maendeleo ya chakula kitapanda juu kwa sababu ya hii barabara, hata wafanyabiashara wote tutakuwa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa mambo ambayo tunahitaji zaidi na zaidi, waliboresha barabara iwe ya kiwango cha juu, isiyo barabara ambayo wanaweka kiwango cha chini, iwe nzuri ambayo sio ya kukaa miaka karibia miaka 10, sio itengeneze leo kesho imeharibika. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa mbunge wetu pamoja na rais, tunaomba sana wasimamie barabara vizuri kwa sababu ya maendeleo yetu sisi wananchi.
Hii barabara ilikuwa inatusumbua sana kipindi cha masika, ilikuwa lipitiki kwanza kutoka hapa tu kwenda Nyakalilo ilikuwa ni shida. Kwa hiyo mkitengeneza lami tutashukuru sana, tutashukuru Mungu. Hata safari ya kwenda Sengerema itakuwa ni rahisi kuingia Sengerema, na biashara yetu itakuwa ni nzuri, maana matope yatakuwa yameisha kabisa.